La la oh, la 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 lo lodi lo lodi.
Za siku.
Nzuri, shikamoo Bi Ashu.
Marahaba za huko tokako.
Ni nzuri, si wewe?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Unaendeleaje?
Nipo vizuri.
Huonekani bibi.
Si unajua tena mishemishe. Cheza hapa kijijini. Mambo mengi. Vipi wewe?
Mi nipo.
Unashangaa sionekani, wewe mwenyewe huonekani.
Bi Ashu, haya mambo yanayoendelea kijijini kwetu wewe unayaonaje?
Kwanza usiniambie, unanichunisha kidonda. Tena usiniambie. Na stori kubwa sana na inaniuma sana. Ukinikumbusha, yaani sijui nifanyeje, sielewi hata la kufanya. Tena nimechanganyikiwa hapa nilipo, nimevurugwa. Hiyo stori ninachokwambia, yaani hapa mtaani tena nimeshachoka kabisa na mambo hapa kijijini. Kwa hiyo wewe unavyosema hivyo unanikumbusha kidonda, inaniuma sana. Natamani yani sijui nipige kelele au nifanye kitu gani. Inaniuma nachokwambia unavyonikumbusha kitu kama hicho. Kuna jambo baya sana nililofanyiwa, siwezi kukwambia. Hiyo ni siri yangu ndani ya moyo wangu. Umenielewa wewe? Umenielewa lakini?
Lakini Bi Ashu, mimi nitakuwa nakushauri twende kwa mwenyekiti, unaweza kupata haki yako.
Nini? Usiniambie neno kama hilo. Mimi inaniuma sana. Siendi kwa mwenyekiti wala siendi kwa jirani aina yoyote. Jambo mimi mwenyewe kitu nitachokifanya najua mimi mwenyewe ndani ya moyo wangu. Umenisikia wewe? Tena usiniambie upuuzi wako huo. Sitaki kusikiza neno la mwenyekiti wala jirani wa mwenyekiti. Ila leo nifanyia linaniuma sana ndani ya moyo wangu. Ila nitakachokiamua mimi nakijua mimi mwenyewe. Tena niondolee upuuzi wako huo.
Huyu bibi lakini mbona kama anajiamini sana? Na nachotaka kumfanya mwenyekiti kitu gani? Lakini mi haya yanihusu.
Lo lodi lo lodi.
Vipi huko shuleni? Matokeo yanasemaje? Umepata ngapi? Usinitanie. Mwanangu. Sawa. Nenda kaniletee maji.
Odi.
Karibu.
Odi mwenyekiti.
Karibu. Mbona kijasho kinakutoka ndugu yangu? Una hema huko juu juu. Karibu kwanza ukae kwenye kiti.
Kila ninapopambana mwenyekiti, hapana, bado hili jambo linanigusa ndani ya moyo wangu. Haiwezekani Mwampamba amehamia kijiji hiki, mimi amenikuta. Leo hii anaingia mpaka kwenye eneo langu, wakati yeye amekuja hivi karibuni tu. Kweli mipaka yote inajionyesha. Sijui ananitafuta nini yule Nyampamba. Sio kwa sababu yeye mwanamume mimi mwanamke ndo anachukulia madaraka moja kwa moja. Mwenyekiti, kweli hii haki? Nilikuwa sina sababu ya leo kuja hapa kwa sababu leo ni Jumamosi. Sijui unanielewa? Lakini kwa vile amenikeep na anazidi kuniumiza ndani ya moyo wangu, nimeona leo nije hapa nyumbani kwako mwenyekiti, nitoe dukuduku langu. Mwenyekiti, sijui unanisaidiaje mimi kama mwanakijiji wako. Naumia, nateseka ndani ya nafsi yangu. Nikimwona natamani yani nimvamie, lakini nashindwa, nazidi kuvumilia, lakini ipo siku naweza akanipeleka hatiani.
Kwanza nashukuru kwa kuja. Kama wewe mwanakijiji hichi ukamtafuta kwanza kuchukua maamuzi kwenye mkono wako, ukajua kwanza nimtafute mwenyekiti.
Ndiyo mwenyekiti.
Na ukaja kwa mwenyekiti.
Ndiyo.
Swala hili mpaka unalifikisha kwa mwenyekiti, ujue hapa ndo limefika penyewe.
Sawa mwenyekiti.
Mimi nitakusaidia
Nashukuru.
kama mwananchi wangu. Usiwe na pressure. Punguza pressure kwanza. Yaani midamu umefika hapo, umefika kwenye serikali yenyewe.
Nashukuru mwenyekiti, na ndio maana nilivuta subira, lakini nikaona nitakuja nichukue maamuzi mabaya. Maamuzi ya serikali mimi najua, ukitumia nguvu bila kutumia hekima inakuwa kosa kwako. Yeye anapata amani, mimi naweza nikapata hatia. Ndio maana nimekuja kwako mwenyekiti, nakushukuru sana kama umenisikiliza na utalifanyia kazi.
Mimi swala lako nitalifanyia kazi.
Ndiyo mwenyekiti.
Lakini kutokana leo ni Jumamosi, leo hatufanyi kazi.
Sawa.
Hapa Jumatatu taenda ofisini. Kila kitu tutakimaliza ofisini. Umenielewa?
Nimekusikia mwenyekiti.
Kila kitu chako nitakiweka sawa kama mimi mwenyekiti. Ondoa hofu, ondoa shaka.
Nashukuru mwenyekiti, lakini nakusisitizia usije ukasahau hiyo Jumatatu swala hili kulifikisha kwenye baraza lako,
Hapana, siwezi kusahau.
Kwa sababu yule kila mtu anaona anamuweza.
Nyinyi ndio wanakijiji wangu na nyinyi ndio mnaonipa kula mpaka nimepofikia hapa.
Sawa.
Nitapowaacha nyinyi, sintokaa kwenye hichi kiti.
Nashukuru sana mwenyekiti, mimi naondoka tena, naondoka na amani.
Kuwa na amani.
Asante sana mwenyekiti, nakushukuru.
Kuwa na amani. Jambo lingine lolote nifikishie.
Shukuru mwenyekiti, naondoka kwa amani. Sikutegemea mwenyekiti wewe kama utakuwa na hekima hivi. Asante sana, ubarikiwe, kaa salama, Mungu akubariki.
Asante. Asante. Karibu tena. Amina. Karibu tena.
Alhamdulillah, asante.
Haya, karibu.
Asante sana.
Haya.
La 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 oh la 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 la.
Odi. Mwenyekiti. Odi.
Karibu. Nani?
Sisi vijana wako, habari ya leo?
Salama, karibuni.
Asante sana.
Mnaweza mkakaribia viti.
Ndio mwenyekiti, habari ya leo?
Salama za huko.
Salama. Mimi nimekuja kukuona na kijana wangu hapa. Kuna mzigo wako nimekuletea. Sawa bwana.
Sawa, sawa.
Haya. Mwenyekiti apate naye kidogo.
Haya ndio mambo yanayotakiwa.
Mwenyekiti.
Ukipata jambo lazima ushirikiane na mwenyekiti.
Na wewe mwenyekiti sasa utulinde kwenye kazi zetu, utakula zaidi ya hivyo.
Na mimi kuwalinda kawaida.
Haya, tunashukuru.
Yaani kawaida nitawalinda mpaka dakika ya mwisho. Ila mkono wenu uwe mrefu.
La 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 oh la
Kuhusu hilo mwenyekiti, usitie shaka hata kidogo.
Sawa.
Utakula, utafanya unavyotaka wewe, na madarakani utakaa.
Sawa. Hamna shida.
Mitano tena.
Mitano tena. Tunatiki. Karibuni sana wanangu.
Haya, asante.
Sawa bwana mwenyekiti.
Haya, karibuni sana. Karibuni sana.
Sisi tunaenda bwana mwenyekiti bwana.
Haya, karibuni. Watoto hao. Haya ndio mambo yanayotakiwa. Mitano tena tunakula kimya kimya.
la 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 oh la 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 la.
Hela zinapatikana kunakotisha.
Wewe huku makujalo.
Mbona huonekani?
Nachora rada kama hamna watu hapa.
Bwana Tula, njoo mzigo upo huku. Bwana Tula, njoo mzigo huu hapa.
La la la, oh, la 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 la.
Karibu mama Kamwene.
Asante.
Vipi, mbona hodi hodi nyingi?
Mimi nimekuja mwenyekiti. Nimekuja kuongea mambo yetu ya mashamba huko. Maana nimesikia kama tunataka kudhulumiwa, naona sielewi mwenyekiti, naomba uniambie habari hizo mwenzangu, labda umeyasikia.
Nani aliyokuambia mashamba wanadhulumiwa?
Kwani haya yanaongeleka vijijini hujayasikia?
Kama yapo ndo kwanza nakusikia wewe. Haya, niambie.
Yana na haya mambo ya mauaji. Na ndio maana watu wanapotea.
Sikiliza mama Kamwene nikwambie. Mambo haya unayoyasikia sikia sijui mtaani, we hayakuhusu. Kama umeyasikia hujayasikia, we toka hapa, nenda kafanye kazi zako. Utakuja kuumia. Achana nayo haya mambo.
Haya sawa mwenyekiti. Hili swala nalifumbia macho. Kwa hiyo ipo siku Mungu atajibu maombi yetu.
Bwana we nenda bwana.
Sawa, mimi naenda.
Napenda kuingilia mambo hata yasiowahusu.
Sawa, mimi naenda.
Mambo ya serikali nyie na nyie ya nini? Niachieni mimi ndio mwenye serikali.
Sawa, mimi naenda, nishakuelewa lakini jibu ndio hilo, mimi naenda.
Mnapenda maneno watu wa kijiji hichi, mje muumie bure, mje mseme tena mwenyekiti katuumiza. Nendaga bwana, usinichoshe.
Lodi, long, Lodi, long, Lodi, long, Lodi, la la, la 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 la, oh, la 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 la. Long, Lodi, long, Lodi. Nahitaji msaada, naomba mnisaidie, nakufa. La la la.